Kufuatia kusambaa kwa taarifa mbalimbali zikieleza mwili wa askofu mstaafu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Victoria Nyanza, Boniface William Kwangu mwenye umri wa miaka 61 kuokotwa ukielea katika ziwa Victoria, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amezungumza na M24 Media ambapo amesema mwili wa Askofu Boniface William Kwangu umekutwa katika eneo linapojengwa daraja la JPM, yani daraja ambalo linajengwa eneo la Kigongo Busisi katika ziwa Victoria. Na hii ni taarifa kamili juu ya tukio hilo ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza.
Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa taarifa ya kupatikana kwa mwili wa askofu mstaafu wa kanisa la Anglican Diocese ya Victoria Nyanza, ndugu Boniface William Kwangu mwenye umri wa miaka 61, mkazi wa Shibula wilayani Ilemela, aliyekutwa amefariki na mwili wake ukielea ndani ya maji kando ya ziwa Victoria karibu na eneo linapojengwa daraja la Dr. John Pombe Magufuli. Ni kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya asubuhi huko katika mtaa wa Shibula ulioko wilaya Ilemela, ndugu Boniface William Kwangu aliaga familia yake na kuelekea wilaya ya Sengerema kwa ajili ya kupokea malipo ya mwisho ya kiasi cha shilingi 2,500,000 baada ya kuwa ameuza eneo lake pamoja na nyumba kwa kanisa la KKKT lililoko wilaya ya Sengerema. Hata hivyo hakuweza kulipwa kiasi hicho cha fedha kwa kuwa wanunuzi walimtaka awasilishe nyaraka ya umiliki wa eneo hilo. Hivyo baada ya kupewa maelekezo hayo alirudi jijini Mwanza kwa ajili ya kushughulikia nyaraka hizo ili aweze kupeleka aweze kulipwa kiasi hicho kama ambavyo ilikuwa imekubaliwa. Na ilipofika jioni ya siku hiyo majira saa 12 kwenda juu, familia yake walianza kupata wasiwasi na mashaka kuhusu alipo Boniface William Kwangu, kwani hakuwa amerudi nyumbani kwake. Pia alikuwa hapatikani kwenye simu yake ya mkononi, alikuwa akipigiwa simu haipatikani kabisa. Wakawa na wasiwasi na mashaka, na hivyo ilibidi familia yake watoe taarifa kituo cha polisi Kirumba. Taarifa ilipokelewa na askari wetu na ufuatiliaji pamoja na uchunguzi ulianza wa kufanyika kwa kushirikiana na familia pamoja na watu mbalimbali. Ufuatiliaji ulifanyika ili kubaini alipo askofu huyo mstaafu. Wakati uchunguzi ukiendelea, siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 10 jioni zilipatikana taarifa kutoka kwa wananchi wema kwamba huko katika kijiji cha Kigongo, kata ya Idetemya, wilaya ya Misungwi, ndani ya maji katika ziwa Victoria, jirani na daraja la Dr. John Pombe Magufuli linaloendelea kujengwa, kuwa umeonekana mwili wa mtu wa jinsia ya kiume ambao ulikuwa unaelea kwenye maji. Baada ya taarifa hizo, askari wetu walifika wakiwa pamoja na wananchi na wakafanikiwa kuuopoa mwili huo uliokuwa unaonekana. Na ule mwili baada ya kuwekwa kando katika ardhi kavu, waliweza kupekua kwenye mavazi yake na kupata kitambulisho ambacho kilionyesha jina la Boniface William Kwangu ambaye ndo huyu askofu. Lakini ndugu zake walipofika kwa ajili ya utambuzi, pia waliweza kutambua kwamba huo ndo mwili wa ndugu yao ambaye alikuwa ametoweka tangu tarehe 28. Baada ya utambuzi huo, mwili huo ulichukuliwa na kwa sasa umehifadhiwa katika hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitaalamu.
kabla ya kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya hatua za mazishi. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo ili kubaini kilichopelekea marehemu ambaye alitoka Mwanza akiwa mzima kuelekea Sengerema, kilichomsababisha hadi akakutwa kwenye maji akiwa amefariki dunia. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kufanyika. Hivyo tunaiomba familia, ndugu jamaa na wananchi kwa ujumla wa mkoa wa Mwanza na mahala pengine ambao wanaweza kuwa na taarifa zinazoweza kutusaidia katika uchunguzi huo unaoendelea waweze kuzileta kwetu, zitafanyiwa kazi. Na wakati huo huo tuiombe familia iendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa kuwa tulivu wakati tukio hili likiendelea kufanyiwa uchunguzi. Mpaka sasa hayuko mtu ambaye amekamatwa kuhusiana na tukio hili. Asanteni kwa kunisikiliza.